Kwa ajili ya maendeleo yao.
Fidia ya ardhi ni mbadala, na ardhi ya kwako ilikuwa haina miundombinu ya umwagiliaji, unaenda kupewa fidia kwenye ardhi yenye miundombinu. Kipi bora? Eh? Bora nini? Kazi kwenu, chagueni mambo ya msingi. Hapa hamna mtu aliyopewa fedha. Huyu diwani angekuwa amepewa fedha, mnafikiri tumbo lake lingekuwa hivi? Lingekuwa angalau kama langu. Uongo. Mwenyewe anaonekana kabisa, si ajabu na yeye ardhi yake imechukuliwa, na yeye mwenyewe anasubiria fidia ya ardhi, alafu aende akachukue pesa ili awaumize mtao mpa kura kesho. Yaani mnapenda kudanganyika kirahisi. Msikubali kupewa fidia ya fedha. Semeni tunataka fidia ya nini? Kwa sababu fedha utakula mwaka huu itaisha, ardhi utailima miaka mpaka unakufa, watakuja wanao, watakuja wajukuu, watakuja vitukuu, na ardhi hiyo itaendelea kuwa ni baraka kwa familia. Mimi ni kiongozi, lazima niwaambie ukweli. Ukitaka ya fedha, sasa hivi wakiamua hizo eneo ambalo mnatakiwa kupewa fidia wakatangaza leo leo fedha inapatikana, mnalipwa. Uongo kweli? Lakini nyinyi mnabakiaje? Kwa Tume ya Umwagiliaji na Wizara ya Kilimo, hakikisheni matokeo na tija ambayo nchi inaitegemea kutoka huko kwenye uwekezaji wa fedha hizo nyingi ionekane mapema. Kila panapowezekana kufanyika kazi kwa haraka ili paonyeshe tija ile, pafanyike na hiyo tija tuione kwa wakati mwafaka. Wananchi wa wilaya ya Mpwapwa watakuwa na faraja wanapoanza kulima na kuona manufaa. Amini Malima ndivyo ilivyo. Ukiwaambia hapa hizi hela zinawekwa hapa, zitaweka tuta hili, likikamilika litaweka maji, hawataona tija. Mutengeneze mazingira msimu huu wa mvua ujao uanze kuingiza maji hapa. Lakini naamini na ule mto utakuwa una uwezo wa kutuliza maji kabla ya kuendelea, si ndio? Kwa hiyo yote muitengenezee mazingira, msiweke hivyo vipande vipande. Kama mnatengeneza tabaka la chini, hilo tabaka lianze kuonekana kwa hatua kutoka hapa mpaka mwisho. Mtu akija akiona, anaona kabisa hapa kuna matumaini ya matokeo fulani.